Fika kwenye hatua hizi, utakapokuona kwamba una changamoto, kuomba msaada sio kitu kibaya. Unahitaji kupigia simu daktari, mwanasaikolojia au mtaalamu wa tiba ya akili. Hiki ndio kipindi ambacho unatakiwa kuweza kuwasiliana naye ili kusudi aweze kukusaidia kuweza kutembea vizuri na hizo hisia zako na jinsi ya kuweza kuzikabili. Usije ukamuona mtu mwingine wakati mwingine amechanganyikiwa, ana hasira, alafu wewe kipindi hicho uko vizuri ukaanza kumuona kwamba ni mjinga na ukaanza kumbeza. Unahitaji kumsaidia. Kuna wakati mwingine unaweza ukamkuta mtu amepata changamoto akawa anakutukana tu, anaongea kwa sauti kubwa, kumbe kwenye ile hatua ya hasira wewe ukaambatana naye pia na ukaanza kugombana, kumbe yeye alikuwa na kitu ambacho kinamsumbua pembeni. Na ndio hapa tunaweza kuona watu wengine kwamba mtu fulani wa ajabu, kumbe kuna kitu anapitia pembeni. Kwa hiyo binadamu hawezi tu akawa anafanya kitu fulani bila sababu, kunakuwa kuna kisababishi ambacho kipo nyuma yake. Sasa cha msingi ni kwamba maisha yanaendelea kama hivyo. Ni kitu gani kishawahi kukutokea ambacho kilikuwa kigumu na nini ulikifanya? Tuambie hapo kwenye